Kilimo kwa ushirikiano na shirika la utafiti wa kilimo na mifugo Kenya KALRO wamefanya maandalizi ya kongamano ya sayansi na uvumbuzi wa kilimo utakaofanyika tarehe 7 hadi tarehe 12 Aprili mwaka huu ili kuangazia mbinu za kuimarisha utoshelevu wa chakula nchini. Mkurugenzi mkuu wa shirika la KALRO Eliud Kiplimo amebaini kuwa changamoto kuu inayokabili mchakato wa kuwafikia utoshelevu wa chakula nchini ni mabadiliko ya tabia nchi kwa wakulima kutokumbatia teknolojia kuongezea mazao humu nchini.
Nairobi having been chosen as for this Science Week is very, very important for Kenya, because it means that Kenya is recognized as a very important hub in terms of agricultural research, agricultural transformation, especially in Africa. So that event, we hope to showcase the technologies that we have developed locally.
So that showcase of those success stories, that's one of the objectives, is to showcase that science can help us produce more with less. That science can help us produce while we are conserving our natural resources.